Na
Swahaba gani?
Uswali
Khatib alifanyaje? Khatib alifanyaje?
alitaka barua.
Alitaka barua. Alipeleka barua Maka kuwaeleza kwamba tunakuja huko. Mwe mnajua kwamba tunakuja huko na Waislamu. Tumeelewana? Yule mwanamke sikaficha kwenye nywele. Tumeelewana? Haya. Baada ya hapa, nisikilizeni vizuri. Hapa nakupatia mkadima wa tarehe kwa kitu ambacho nachokusudia. Baada ya hapa utawala wa Ali tokea hapa, tokea tarehe hii. Tumeelewana? Khilafa inaenda mpaka miaka mingapi? Basi sitopasema mwende mnitafutie kazi hiyo. Tumekupatieni kazi ya mwanzo ni ipi? Hadithi. Tumeelewana? Au vipi?
Aya aya
Da, naona mpaka mama amejikuna. Hadithi hapa ya nani?
Kwani ustazi hadithi tushaisherehesha?
hadithi
Oho, kumbe ndio maana mama kajikuna, ameshaikimbia. Kwamba hadithi yenyewe imetajwa. Haya basi, si tatizo. Tutafutieni khilafa inaishia miaka mingapi? Tumeelewana? Ha, napacha. Sasa tunafika enzi za matabi tabi. Tupo pamoja? Enzi za matabi tabi ni kuanzia hapa tarehe hii. Tunahesabu miaka mingapi? Enzi za matabi zinaisha miaka mingapi?
300.
300.
300. Kwa hiyo kumbe enzi zao ni hii hapa kuongeza 300. 119. Hapa ndio enzi yeyote atayezaliwa baada ya hapa sita be tabi. Tumeelewana? Sasa wale Tatari walikuja hapa kwenye 800 na kitu. Hii ni karne ya ngapi?
9 11.
Hii ni karne ya ngapi?
Ya 10.
Karne ya 10. Tumeelewana? Kwa hiyo Tatari walikuja huku kwenye karne ya 8.
Ya 8.
Huu umoja uliokuwepo hapa, tuliona huu kwamba palikuwa na umoja wakati Rasuli yupo hai. Wakasambaratisha huu. Wakakatakata huu umoja. Tumeelewana? Tupo pamoja? Tatari aliyoko hapa hafikiwa. Aliyoko huko hafikiwa. Aliyoko huko hafikiwa. Sababu huku. Tumeelewana? Tatari wanasubiria ukitoka huku unaenda huko. Tumeelewana? Wanakunyaka. Ukitoka huku na unakuja huku, wamo humu kina Tatari. Tupo pamoja? Wapiganaji wa hali ya juu walikuwa. Hapa ni kipindi ambacho haji imefanya ilikufa. Tumeelewana? Ndio kipindi ambacho tizameni hii karne hii. Karne ya 10 baada ya Nabii Isa kufanya kuzaliwa. Ndio karne ya kina nani? Abu Hanifa. Tumeelewana? Kina Ahmad bin Hanbal, kina nani? Kina Shafi. Tumeelewana? Kina Tabari. Tumeelewana? Tatari wakaja, kina Tabari wameshajenga misingi ya nini? Ya sunna na nini. Tumeelewana? Walivyokuja Tatari, si ndio wakakaa huku, wa huku waje huku, wa huku waje huku. Tumeelewana? Kumbe fiki iliyoko huku ikakosa kufika wapi? Hapa. Tumeelewana? Fiki iliyoko hapa ikakosa kufika huku. Ni maswahaba ndio waliokuwepo huku hata. Sababu alipofariki Rasuli wakatawanyika maswahaba. Wakatawanyika ndani ya eneo lote hili la Waislamu. Tupo pamoja jamani? Wakasomesha fiki humu mote, wakasomesha fiki, wakasomesha fiki. Alipokuja Tatar, fiki iliyoko hapa, wa hapa hakufanya, hakujua. Wa hapa hakujua fiki hapa. Tupo pamoja. Kwa nini? Haendi na huyu haendi. Tumeelewana mpaka hapo? Ndio ikawa hata na madhehebu mengine zikafanya zikafa. Tumeelewana jamani? Haya. Enzi zile zile ambazo Tatari yupo, huku mafukaha wanaendelea kufanya kuandika vitabu na nini na nini. Tumeelewana? Enzi hizi ilifikia hata yule mwanafunzi wa Ahmad Kwenda kuoa watu ambao wanafiki ya nani? Ya Abu Hanifa. Watu wanasema ni haramu. Ikaja kitu ambacho kinaitwa kafaa. Hii kafaa waliikopi kwenye wala walbara. Tumeelewana? Lakini wala tunamfanyia kafiri au munafiki. Tumeelewana? Almradi ni mambo kibao tutayaona huko huko tuendako. Sasa wakati Tatari wanafanya nini? Tatari wanafanya nini? Wanaondoka. Tatari nao wanaanza kufariki kwa kuuliwa au pengine wamezeeka. Njia ipo salama, huyu anatoka huko anaenda, huyu anakuja. Tumeelewana? Huyu anakuja, huyu anaenda. Tumeelewana jamani? Ndio zikawa tena ahadithi tena, kumbe nyinyi mnazo hizi huko eh? Mnazo hizi huko eh? Mnazo hizi. Tumeelewana? Ikaenea. Ndio wakaanza kusahihisha baadhi ya mafahimu. Ndio ukasikia muhakikuna. Muhakikuna ni wapi? Ni wepi? Ambao ni watoto wa matabi tabi. Tatari hayupo tena hai ambaye aliyesababisha wazee wao wasiende kule na wasije huku. Tumeelewana? Tatari hayupo hai, wakaenda. Walipokuta kwamba huku kuna vitu tofauti, kuna vitu tofauti, ikabidi tena wafanye kazi upya kama alivyofanya kazi nani? Bukhari. Kama alivyofanya kazi nani? Muslimu. Tumeelewana? Wanatafuta fiki zenyewe. Bukhari tayari kitabu cha Bukhari kipo hai. Lakini wanaona watu wa huku wanakisomesha kitabu cha Bukhari kwa style fulani. Tumeelewana? Watu wa huku wanasomesha kitabu cha Muslim kwa style fulani, sio ya huku. Tumeelewana? Wakaona hapana, hii dini ilikosa kueleweka sababu ya nani? Ya Tatari. Tumeelewana jamani? Tatari hayupo tena. Tufanye juhudi dini ifanye nini? Ieleweke. Ndio ukasikia kuna na vitabu vingine. Mnajua kuna kitabu kizuri sana, thamani yake ni ya Bukhari na Muslim. Katika vitabu vya Sunna hakuna kitabu chenye thamani kuliko nani? Bukhari na Muslim. Kuna kitabu chengine ambacho kina thamani ile ile. Kinaitwa nini? Kinaitwa nini? Na ni wewe ma usingehudhuria hapa tungeomba watu wakubadilishe. Kasomeshe nao. Sababu hicho kitabu lazima ukijue. Hicho kitabu lazima mtu akijue kabla ya kitabu cha nani? Cha Tirmidhi. Mnajua kwanza daraja ya vitabu vyenyewe. Watu wamehitilafiana baina ya Bukhari na Muslim. Kipi ndio asaha al-kutub baada al-Quran? Wengine wanasema Bukhari na wengine wanasema nani? Muslim. Zipo hoja, tuendako mtakuja kuziona. Tumeelewana? Haya. Tukifanya jami baina la aqwali tunaziweka zote zime na daraja moja. Ndio inakuja nini? Tirmidhi na wenziwe. Tumeelewana? Lakini hiki ninachokitaja, tupo pamoja, ni cha baada ya Tirmidhi na kina thamani ya nani? Ya Bukhari na Muslim. Mustadrak hamjapata kuisikia?
Shasikia.
Mustadrak nani?
Hakim. Mustadrak al-Hakim.
Tumeelewana? Hicho kitabu amekiita Mustadrak. Yeye ndo aliyekiita hivyo. Anaitwa nani yeye? Hakim. Na watu wanakuwa wanasema sababu kuna Mustadrak zaidi ya moja. Kwa hiyo wanasema Mustadrak ya nani? Ya Hakimu. Yeye hakukiita Mustadrak ile Hakimu. Tumeelewana? Amekiita nani? Mustadrak. Sasa watu ili wakitofautishe na mustadrakati nyingine wanasema ile ya nani? Ya Hakimu. Huyu Hakim alikaa akasoma manhaji ya Bukhari katika kukushanya nini? Hadithi. Na akasoma manhaji ya nani? Ya Muslim katika kukushanya nini? Hadithi. Akagundua zipo hadithi kibao.
Tumeelewana? Hawakuzikushanya. Alipogundua kwamba zipo hadithi kibao hawakuzikushanya, kwa sababu gani? Nani atatueleza sababu? Ni wanadamu hawakwenda maeneo yote. Sababu walikushanya hizo hadithi katika maeneo ambayo Allah kajalia wafanye nini? Wafike. Na kuna maeneo mengine Allah kafanya. Kwa hiyo yeye ameenda mahala ambao hawakufanya, hawakufika. Akachukua zile zile shuruti za Bukhari na shuruti za nani? Za Muslim, akaanza kukushanya. Akaja na kitu akasema mustadrak. Nini maana mustadrak? Kudiriki. Na kitu chochote chenye kudirikiwa na maana kilikuwa kimepotea. Tumeelewana? Ndio akasema hiki ni mustadrak ya vitabu viwili vya nani? Vya Bukhari na Muslim. Alivyokiweka mezani, pa! Mausuliyuni wakafanya, wakavaa miwani. Itakuwaje? Wakavaa miwani. Pekura pekura, hii sawa kweli, hii sawa. Kitabu chote hii sawa, kikapita chote. Tupo pamoja? Sijui mnanipata. Muhakikuna nao hivyo hivyo walipekura zile fiki zinavyosomeshwa na nini, tumeelewana? Ndio wakaanza kufanya jame na kuchuja. Ndio hizi zikaja, ukasikia enzi za mausuliyun. Ukisikia usuliyun, tumeelewana? Wanakusudia wale watu ambao waliokuja baada ya maimamu wetu. Ukisikia usuliyun, wanawakusudia wale ambao walikuja baada ya maimamu wetu, ambao ni nani? Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa, Shafi, Maliki, kina Laisi, Daudi, tumeelewana? Haya. Kwa hiyo hao ndio wakaja na hizi taarifati. Hapa nimekupatia mukadima kidogo kuhusu lile somo ambalo tulizungumza kwamba ni muhimu tulisome. Lipi?
Tamhidi.
Ambalo ni tamhidi za ulumu zote za dini. Linaitwaje? Mimi nataka hasa hilo jina msilisahau, sababu hauwezi ukakuta kitabu kimeandikwa ujue tumeshafaidika. Linaitwa
Madakhil
Madkhal. Malizia.
كل علم عشان
Madkhal Sharia. Ukiona kitabu kimeandikwa Madkhal Sharia, tumeelewana, ujue hicho ndio tamhidi ya nini? Ya elimu zote za nini? Za dini. Au ukiona kitabu kimeandikwa Tarehu Tashrii, ujue kwamba hiyo ndio nini? Ndio tamhidi ya elimu zote za dini. Inaomba tukisome. Mwanapata? Lakini haya yote tumeyazungumza kutokana na huu utata ambao ulikuwa umetupata hapa kuhusu nini? Taarifu ya usuliyun na nini? Na ya mafukaha. Tumeelewana jamani? Ndio maana nikavuta haya ili kuondoa yale ambayo tunahisi yanatuchanganya.
Changanya
Tuende sasa hapa. Tunafanya sherehe ya taarifu ya nani? Ya usuliyun.
usuliyun.
Sababu tumeshaona wazi kwamba taarifu za watu wa fikihi vitu vinaingiliana. Mubaha inaingia kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye mandubu. Haya, andika hivi: almuradi bi khitabi la, kinachokusudiwa kuhusu khitabu la ni mambo yote yaliyojumlisha kila kilichokuja ndani ya Qur'an.
Yaliyojumuisha.
Ni mambo yote yaliyojumuisha ma huwa aamu mimma jaa fil Qur'ani faqat, ni mambo yote yaliyojumlisha yaliyokuja ndani ya nini? Ya Qur'ani tu, faqat. Ndio nini? Khitabullah. Bihaisu yashmal ma yali, kiasi ambacho kwamba hayo mambo hayaachane na haya yafuatayo. Nukta mbili.
Namba 1
Niachane na
nukta 2.
yafuatayo.
Na yafuatayo nukta 2. Namba 1 nini? Mmeandika namba 1, yaliyotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba 2, aliyotuletea Rasuli. Tayari?
Mm.
Sibawe?
Tayari.
Naomba hapa pakoje? Tumesema yale yaliyokuja ndani ya Qur'ani tu. Mliandika tu. Halafu hapa tunasema yaliyotoka kwa Allah. Halafu tukasema nini? Namba 2 tukasema nini?
Aliyotuletea Rasuli.
Aliotuletea Rasuli
Hapa hapajapingana jamani.
Yeah?
Hapajapingana.
akamtungana
Kivipi Bi Amina? Ni fakia au ni Bi Amina?
Biamina,
Kivipi?
kwa sababu wama yantiku.
Anil hawa. Tumeelewana jamani? Nataka kutizama, je, mwalimu mwanafunzi akichanganyikiwa atakuuliza swali, je, utaweza kulijibu? Tumeelewana? Tunasema wama yantiku anil hawa. Hiyo aya ndio inaunganisha kwamba maneno yote ya Rasuli ni nini? Ni wahi. Tupo pamoja? Na kuna hadithi nyingine, kuna hadithi ambayo inaunganisha. Maka alikuwa akiandika, alikataza watu kuandika nini? Hadithi. Umeelewana? Kwa hofu kwamba zisifanye watu wakashindwa kuelewa ipi ni hadithi na ipi ni aya.
Changanyika na Qur'an.
Lakini kulikuwa shabu mmoja, yeye alikuwa anaandika. Watu wakamfuata. Inakuwaje wewe waandika? Kwanza Rasuli kafanya nini? Kakataza. Pili, ujue kwamba Rasuli yeye mwenyewe aliwahi kutuashiria kwamba aya ile inasema kwamba qul innama ana basharu mithlukum yuha ilayya. Tofauti ya Rasuli na sisi ni nini? Ni wahi. Lakini hali ya wanadamu bado anayo. Kuna wakati anazungumza mambo ya wanadamu na kuna wakati bado kuna wakati anazungumza nini? Mambo ya utume. Itakuwaje uwe unaandika kila kitu pasina hata kubainisha kwamba hii ni utume au hii si utume? Tumeelewana? Yule shabu walivyomsakama akamfuata Rasuli. Ya Rasul, jamaa wananiambia hivi, wananiambia. Rasuli akamwambia nini? Uktub, wewe andika. La yakhruju min fiya, akaonesha nini? Mdomo. Halitoki mdomoni kwangu ila wahi. Tumeelewana jamani? Tuko pamoja? Uktub la yakhruju min fiya illa wahi. Wewe andika, usijali waliyozungumza. Hakitoki mdomoni kwangu ila nini? Wahi.
Sa ustadhi, pale unaposema huyu yeye ni binadamu, ina maana unajaribu kujenga hoja tu kwa wale ambao wanaletea zile hoja,
Kutetea zile hoja zipi? Sijazijua.
yaani wanapokuja tuseme wakasema Mtume kasema hivi hivi, wewe ukasema kama huyu ni kiumbe kama sisi, ana ubinadamu kama tulivyoona hawa wamesema kwa huyu ni kiumbe kama sisi, anakuwa anatenda,
Ndiyo, hata aya yenyewe inasema waambie watu kwamba ina maana basharu mithlukum.
lakini si ndo hapo kahakikisha kaa yeye hasemi isipokuwa haki.
Ndiyo, kuna vitu viwili hapo.
Alichoambiwa, waambie wanadamu, waambie hao wenzako kwamba mimi ni mwanadamu kama nyinyi, tofauti iliyoko napewa nini? Wahi, nyinyi hampewi wahi. Ina maana yeye mwanadamu. Tumeelewana? Ama hapa umesema ndio kahakikisha, amesemaje?
Wakahakikisha kwa mwenyewe kwa hatoi mdomoni mwake isipokuwa la haki.
Ndiyo, lakini haimtoi katika nini? Hali ya wanadamu. Tumeelewana jamani? Sasa liliyoko amezungumza hivyo Rasuli, lakini kumbuka jana tulisoma kitu gani?
Bibilia.
Jibiliyat. Unaikumbuka ile jibiliyat? Tumeelewana? Umeikumbuka? Ni ipi jibiliyat? Tulisema jibiliyat ni yale mambo ambayo huwezi weza kuyahukumu.
Ya binadamu.
Kama kupepesa. Tazameni, wama atakum fakhudhuhu wama nahakum.
Rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu.
Hiyo ndio aya ya watu wa nini? Wa hadithi wanaoichukua. Tumeelewa? Watu wa usuli wakasema sawa, lakini tuelezeni Rasuli alikuwa anapepesa mara ngapi kwa siku? Tumeelewana? Wakakosa jawabu. Ndio wakaambiwa, madam mmekosa hapa jawabu, muelewe kwamba kuna mambo ambayo ni jibiliyat. Umenipata? Lakini walikosa jawabu.
Ustaz.
Ma
Na hapo si walijaribu kumzonga tu, kwa sababu kupepesa sio ambalo kakupa.
wanasemaje?
Kupepesa sio jambo ambalo alikupa, ina maana walikusudia tu kumzonga huyo alosema.
Nini taarifu ya sunna kwa watu wa usuli? Usuli sunna. Hii ya mukhtalifu almunasabat. Tumeelewana? Mukhtalifu almunasabat. Hiyo ni taarifu ya watu wa usuli na sio ya watu wa usuli sunna. Taarifu ya sunna kwa watu wa usuli sunna ni hii: hadithi au sunna. Tunaelewana? Ni kila chochote alichokifanya Rasuli au alichokizungumza Rasuli au kakiona. Hii hatujapatapo kuiandika yaonekana, ila kule kwenye usuli, ila mtakuwa mmesahau. Au kakiona Rasuli akafanya nini?
Anyamaza.
Wakaongeza kitu chingine. Watu wa usuli sunna wakasema na yale khuluka zake. Tumeelewana? Na style ya umbile lake. Ndio sunna kwa watu wa nani? Wa usuli sunna. Kwa hiyo ukisema kwamba Rasuli alikuwa mweupe pepepe, tumeelewana? Unafanya sunna. Umenipata? Ukisema Rasuli alikuwa anatembea njiani anatizama chini, unafanya nini? Sunna. Umenipata? Kwa hiyo ndio wakauliza kupepesa vipi? Sababu ni katika nini?
Maumbile
Katika
Ya maumbile.
yake
matendo
Tuelezeni alikuwa anapepesa mara ngapi ili tufanye sote. Tumeelewana? Jawabu lilifanya lilikosekana, ndio wakawaambia basi tutambue kwamba kuna nini?
Jibiliyati.
Jibiliyat. Halafu tujue kwamba kuna mkono wa tatari hapa tumefanya.
Ndio.
Mkono wa tatari si tumeuona hapa. Akawa sababu ya hawa huku hawatoki au huku hawatoki. Tumeelewana? Hizi taarifati hakuzitoa Rasuli. Ni jitihadi za watu gani? Maulama. Wamenipata ma? Ndio maana wale wanakuwa wazongani. Sababu waliosema hivi kutoa taarifu hii, hakuna hadithi iliyokuja na hiyo taarifu. Ni jitihadi ya maulama. Kwa hiyo maulama wa usulu sunna wakaja na jitihadi hii, na maulama wa nini wakaja na jitihadi. Tumeelewana? Ndio kikaja kitu jami mane shamil, wamekusanyika wapi na wametofautiana wapi, wakakusanyika katika nini? Mukhtalafu almunasabat. Tumeelewana? Wale usulu sunna nao wanasema nini? Mukhtalaful almunasabat. Tumeelewana? Lakini wanaongeza nini? Khalkia wa khulkia. Khalkia umbile lake, khulkia tumeelewana, tabia zake. Alikuwa akipenda kunywa Maji. Tumeelewana? Alikuwa akipenda kuvaa nguo nyeupe, ni sunna. Si ndio maana ukawaona jamaa wa maulidi wanamsifia. Tumeelewana? Sasa mimi nilifikiria kwamba tutaposema kwamba hii aya inasema innama ana basharu mithlukum yuha ilayya, ni kutaka kuwaradi jamaa nani wa maulidi, sababu ile maulidi ukielewa vizuri Kiarabu, ile maulidi mna kufuru za hali ya juu. Tatizo tu jamii haifanyi haijui Kiarabu. Ile maulidi wanavyosoma nini, kuna vitu vinamtoa katika ubinadamu mtume. Unamwona mtume ametoka kwenye ubinadamu kamzidi hata nani? Malaika. Anakaribia hapo. Tupo pamoja jamani. Tatizo tu ni lugha. Kwa hiyo tujue kwamba hizi taarifat, tumeelewana, ni ijtihadat. Na walivyokuwa wanafanya ijtihadat, Tatari yupo wapi? Njiani. Hao huko wanafanya ijtihadi na wale wanaofanya ijtihadi na wale wanafanya ijtihadi. Unajua kwamba mwanafunzi yeyote wa Madina enzi hizo anaitwa nani? Muhaddith. Enzi hizo za maswahaba, hasa kabla Tatari hajafanya nini? Hajaja. Na mwanafunzi yeyote wa Iraq anaitwa fakihi. Kabla Tatari hajafanya nini? Hajaja, wala tabi hajaja, wala tabi. Tabi wapo? Tabi hajafanya nini? Hajaja. Rasuli kafa. Baada ya Rasuli kufa, watu kila wanavokaa pale Madina, ikisomwa adhana, watu wanaelekea wapi? Sokoni, msikitini, au vipi?
Msikitini.
Wakifika msikitini Rasuli hayupo. Tumeelewana? Watu wanaanza kulia, sababu wanakumbuka kwamba kilio kilio siku zote siku zote. Tumeelewana? Kina Bilali wakaanza kuchoropoka. Bilali kayayuka. Kwa nini kayayuka? Bali ruani, anajua kuna watu hawajapata habari za nani? Za Rasuli. Halafu nikikaa hapa nakumbuka hapa. Tumeelewana? Bora nikae mbali, sitoona kibla nikamkumbuka, majozi yakafanya yakanijia. Bilali katoka, mwingine katoka, mwingine katoka, wakaenea duniani. Mnanipata? Walivyoenea duniani, hawa wameondoka na nini? Na fiki ya Rasuli. Wameondoka na hadithi za nani? Za Rasuli. Na wengine wakabaki wapi? Tumeelewana? Na wengine wakatoka Madina wakaenda wakapiga kambi wapi? Makka. Tuko pamoja? Ndio zikaanza kuzaa madaris. Sababu kila swahaba anaanza kufanya nini? Ijtihad. Tumeelewana? Haya. Maka na Madina ni maeneo yapo jirani. Hali ya hewa ya pale, mandhari, kila kitu, tabia, tumeelewana? Vipo jirani. Haya. Mtani wa radhi. Kumbukeni niliwahi kuambieni kwamba hata vile vikadi tulikuwa na vikadi tunavihitaji huku. Tumeelewana? Ndio maana tunachora. Tungekiweka tu hapa kikadi tukakuonesha kabisa. Lakini insha Allah Taala siku zijazo tutafanya hivi. Hatutofuta ubao. Tujalie. Hii hapa ndio. Hii ni Asia. Hapa ni Afrika. Tumeelewana? Hapa ni wapi? Ni Ulaya, hapa ni Marekani. Tuko pamoja? Kisiwa cha Uarabuni. Hapa Maka. Tuko pamoja? Bilali anakuja msikitini, anakuta nini? Rasuli hayu. Anakumbuka, anaanza kulia. Abdullah ibn Mas'ud anafika msikitini, anakuta nani? Rasuli haipo, anakumbuka, anaanza kufanya kulia, wakayayuka. Wapo hapa Madina, huyo kaenda Maka. Tumeelewana? Ibn Abbas kabaki hapa Madina. Sijui Abdullah ibn nani, Abdullah ibn Umar. Tumeelewana?
Sijui kaenda wapi? Kaenda Maka na mwingine na mwingine, wakaenea. Tumeelewana? Wanatoka sasa, wanatoka sasa. Tuko pamoja? Wanatoka mpaka wakafika huku Spain. Uislamu ukafika wapi? Ulaya. Tumeelewana jamani? Sasa tiza.